Kwa majina naitwa ndugu Godfrey George Ngariba, ni mjasiriamali napatikana hapo Tarime mjini, lakini pia ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM mkoa wa Mara. Leo nimekuja huku Kwibanga kumwakilisha ndugu Daniel Chonchorio, mkurugenzi wa kampuni ya Best and Sons Company Limited, kwenye kikundi hiki cha Jiongeze ambao leo walikuwa wanavunja mzunguko wao, lakini katika kuvunja mzunguko wao wamekuwa na mambo mengi ambayo wanahitaji kuyafanya, hasa ya kuanzisha miradi ambayo inaweza ikawasaidia kuinua kikundi chao. Kikundi hiki kina washiriki wanachama wengi na kwa mantiki hiyo tukaona kwamba ni vyema tukaja kwa sapoti ili kuinua vipato vyao, kwa sababu wanapoanzisha miradi yao hiyo kama hivyo, kama walivyosema ya kununua vifaa vya matenti, tutakuza mfuko wao wa fedha ambao watakuwa wanakopeshana na kwa ajili ya maendeleo yao binafsi, kwa ajili ya biashara zao. Sambamba na hilo, tumefurahishwa sana kwa sababu maeneo haya kumekuwepo na kituo cha kujiandikisha kama inavyoonekana, kituo cha kuandikisha wapiga kura, zoezi ambalo limeanza tarehe 11 na tamati yake itakuwa tarehe 20 kesho kutwa. Kwa hiyo tunatumia fursa hii pia kwa sababu kuwapo watu wengi kama mnavyowaona, kuhamasisha waweze kujiandikisha kupiga kura siku kwa ajili ya kuja kupiga kura tarehe 27 mwezi Novemba. Kwa hiyo mwitikio ni mkubwa maeneo haya, watu wamejitokeza kujiandikisha, lakini pia nimpongeze mwenyekiti wa eneo hili, ni mwenyekiti ambao ni imara kwa sababu amekuwa akiongoza hili zoezi vizuri na ni mhamasishaji mzuri, na tumeona kwa macho yetu sisi wenyewe ambao tunafika maeneo haya.
Vikundi ni vingi jamani, naombeni kwa kile alichotoa muendelee kumwombea. Hiki ni kikundi cha tano tangu asubuhi, na kwa ushauri wetu tulishauriana naye tu kwamba kwa kuwa vikundi ni vingi, atoe kwa resho moja, isije kuonekana kwingine anatoa kwingi, kwingine kidogo, itamletea shida. Kwa hiyo kama nilivyosema, mimi ni rafiki yangu, nimechagua Chonchorio kuwa rafiki yangu. Naomba nimuunge shilingi 50,000.
Makofi na vigelegele. 3, 5.
Hiyo ni nne.
Hiyo ya nne, hiyo ya tano. Asante. Asante.
Kwa majina anaitwa Daudi Magabe Kibiti, ambaye ni mjumbe wa kikundi cha Jiongeze Kwibanga Group. Kwanza kabisa nipende kutoa shukrani za dhati kwa ndugu mgeni rasmi, ndugu Chonchorio, kwa jitihada alizozitumia kwa siku ya leo kuwa mgeni rasmi kwa ajili ya kuweza kutusindikiza katika kikundi chetu. Kikundi chetu sisi kama kikundi tulianza kama upatu, lakini kwa sasa tumepiga hatua. Tunavyo viti vya kukodisha. Kiukweli tumepiga hatua. Tunaomba vikundi ambavyo viko kwa hali ya chini, ambavyo sasa havijafika kwenye level kubwa, wasikate tamaa. Wasikate tamaa, waendelee kutunza fedha vizuri, wenye viti wao na wajumbe kwa ujumla waweze kuwa wasikivu, waweze kuelewana kwa pamoja kwa kufuata katiba, lakini pia wafate kanuni za afisa maendeleo kwa ajili ya kuweza kufikia malengo.
Asante. Jina langu ninaitwa Pili Chacha Mnaka, ni mwanakikundi wa kikundi cha Jiongeze Kwibanga, kikundi cha wajasiriamali wadogo wadogo. Kwa kweli kikundi hiki bado ni kichanga, na ndio maana mpaka sasa hivi tumeanza kuomba misaada, yani harambee, kwa ajili ya kukikongoa kikundi hiki angalau tuwe tunapata kipato kingine kwa ajili ya kujiongezea.
Sisi tunamshukuru mgeni rasmi. Kwanza nitaangushia kusema jina langu. Kwa jina langu naitwa Marwa Nyakorasa Mwita, kwa namba ya kikundi naitwa namba 26. Mimi wageni waliokuja hapa, wageni wote tunawashukuru kwa sababu wamekuja kutuunga kikundi chetu. Bado kikundi chetu kweli ni kichanga, lakini kwa niaba ya kikundi mimi wageni nawashukuru sana. Sina mengi, yangu ni machache tu. Asante.
Jina naitwa Deusdedit Majaliwa, mimi ni katibu wa mikopo katika kikundi cha Jiongeze Group Kwibanga. Tunamshukuru sana mgeni rasmi kwa ujio wake, pia tunamshukuru Kwa kile alichotuwezesha katika ununuzi wa matenti kwa ajili ya kuongeza mapato mengineyo kwenye kikundi chetu. Tunamshukuru sana. Pia tunawashukuru wageni waliko wote waliotutembelea katika sherehe yetu ya leo hapa maeneo ya Kwibanga. Tunasema asante sana.